You're watching News54. According to political analyst Herman Manyora, it is very likely that ODM leader Raila Odinga or any other leader elected as president after President Uhuru Kenyatta will not complete their term. Manyora said it is essential that the next president has enough congressmen to strengthen himself when the country is ripe for impeachment. He said, most worried about Raila. He suggested that Raila was likely to meet with the president, but was careless about the coalition and could lose his seat. Even if Raila is elected president, he said Ruto would likely impeach the former prime minister and send him home before his term ends. He told KTN News, the country is now ready for the impeachment trial and we will soon see the condition of the president of Kenya during the impeachment trial. It is nothing new for Ruto to have tried to impeach the president, and Uhuru himself recently accused him of trying to do the same against him. Uhuru is said to need Raila's intervention to save him. Manyora's comments come at a time when Raila appears to be having trouble building her roster, with all of her alliance members Azimio as top contenders who could scatter votes. Ruto's team appeared more organized, with some candidates voting for others to prevent sibling rivalry.
Is a question of management of coalition affairs. When you bring people together who share almost nothing in common, you are going to experience all these kind of problems that Azimio and Kenya Kwanza are experiencing. So that even nominations and zoning is just a tip of the iceberg. There are much more serious issues they will have to deal with. And unless coalitions are able to manage, unless they are able to manage their coalition properly, they will certainly pay for it. First, winning this election will depend on how well you are able to manage your coalition. Even those who start with serious advantages like Raila Odinga must be aware that whereas this election is theirs, they could lose it on how careless they are when it comes to managing the coalition. Number two, if you do not manage your coalition properly in terms of stemming in and this content and all those kind of things and matters of zoning and nominations, you are going to end up doing very badly in terms of numbers in parliament and the National Assembly, Senate, and even county assemblies. And this can cost you. I have argued the bar. This country is now ripe for impeachment of the president. I can see a situation very soon where we shall see a Kenyan president heading home through an impeachment. We are heading there.
Through an impeachment?
Yes, because two things. If Raila wins the president and William Ruto gets the numbers, for example, just for example, in parliament, that is tricky. Number two,
Angry residents of Kiambu County fearlessly responded back to Deputy President Dr. William Samoei Ruto for attacking the First Lady of the nation Mama Ngina Kenyatta, who is also the mother to President Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto and his brigade were busy campaigning in Kiambu County. And when they reached Gatundu South constituency, where the fourth head of state of the country was born and raised as per the Wikipedia research. Ruto is known to be a politician who speaks recklessly. Now, immediately after attacking President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga for the bombing up of the handshake, and how it affected the economy of Kenya, Ruto addressed Mama Ngina Kenyatta before the residents of Kiambu, as he accused Mama Ngina of misleading the residents of Mount Kenya and the president. There is this mother whose main work is to mislead people. I do not know if she comes from this place. This didn't sound well for the residents of Kiambu residents. They responded back by asking Ruto to have respect for mothers.
Ati Ruiru mnasemaje? Na Kiambu na Ruiru. Haya, niko hapa na shujaa wetu anaitwa Jambaya Ruriri Moses Kuria.
Hamjambo, hamjambo Ruiru, mũrĩ kuo no mwĩyũmĩtie rĩu andũ a Ruiru nĩtũcirĩte nĩtuguo nĩtũtuĩte kura citũ 170,000 atigĩrĩra kĩ rĩa 70 tũrahe ũ Ruto nĩguo. Naibu wa rais hapa Ruiru tuko na shida mingi. Imagine hapa tuna matajiri kama tano peke yake. Hawa wengine wote tuko na shida chungu mzima. Hatuna maji, hatuna barabara, hatuna stima. Mimi nataka kusema, ukitaka kujua mtu ni vile anaishi na majirani zake. Si Uhuru ako hapa, si ako hapa Brookside, si ako hapa Northlands, si hapa Greyworks. Jameni, siuangalie majirani yako kwanza jameni. Unajisikiaje kama wewe uko hapo na hao watu wako na nini? Sawa sawa. Tutampatia huyu jamaa kura. Tutampatia kura. Na yule jamaa wa kitendawili anajificha kwa opinion polls. Na mimi nimefanya utafiti yangu, anaongoza kwa vituo tatu peke yake. Moja inaitwa Citizen TV, ingine inaitwa Opinion Poll, na ingine ni kwa bibi yake. Hana kura ingine. Sawa sawa. Na unajua 2007 tulipomshinda alienda akakataa uchaguzi, akabembelezwa na mkate nusu. 2017 akabembelezwa na handshake. Safari hii akishindwa na Ruto tumbembeleze. Athaithwo, athaithwo nĩ mwĩkũme tũrekeirwo nĩ gũthĩnjĩrwo. Niĩ Ngai ndĩmwĩre aya mahurũke marute wĩra ũngĩ, niĩ makandigĩra ndĩmũrute makaga rĩ mayagaithwo. Nĩmwahe rũtha, nĩmwahe rũtha, nĩmwahe rũtha, tũcokanĩrie kura cia Ruto ciothe, nyonia yũgama ya Ngai.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa King'ara. Wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana King'ara? Mi nauliza nyinyi watu wa Ruiru, mi naomba kura ya huyu jamaa jameni. Huyu jamaa mpole, mtu wa Mungu, mtu wa kuaminika. Wapi kura ya King'ara jameni?
Asante sana, asante sana kiongozi wetu nahodha wa merikebu ya UDA. Ruto! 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 King'ara! King'ara! Gachagua! Gachagua! Asante sana watu wetu. Sisi tunajua mmefunga maduka. Hapa hawa watu ni watu wa maduka, wamefunga kwa sababu yako ndugu yangu. Lakini mimi nataka kuongea mawili peke yake, yale yanahusu yeye. Wakati mlichagua mimi, yule mtu alikubali kuja kushikana na mimi pale PCA, bali mimi nilikuwa kiongozi, ni huyu jamaa. Na mnakumbuka huyu jamaa alienda mpaka akanitetea kwa Uhuru Muigai Kenyatta, maendeleo ya kuja pande hii. Na lile alianza nayo ni land registry, ile iko pale ndugu yangu. Na pale wamefanya 15,000 title deed juu yako ndugu yangu. Tukatoka hapo, mnajua ni vijana, hatukuwa na technical institute. Akaniambia nitafute eka 10, nikakosa, nikapata eka 7 na akaijenga hapa chini na tumepata principal. Hii barabara mnajua tulikuwa tunaenda na gumboot. Hata hapa ndani ni pahali wapi hakuna rami? Wapi hakuna kabro? Yote huyu jamaa alitetea. Na sasa kama huyu jamaa ni wa kutetea, hatutamtetea. Lakini jamaa uko na shida, uko na shida. Hapa nimesimama nataka kukuambia hivi. Ukienda Tana River County, uende Lamu County, uende Marsabit County, uende Isiolo County, uende Samburu County, hakuna eneo lililo na watu wengi kuliko hawa. Hayo yote nimetaja. Na hao watu kila mtu ako na MP wa 4. Mimi hata nakunywaga mafuta siwezi hata nona. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuleta usawa wa rasilimali ya serikali katika eneo hili la Ruiru. Tukifanya hivyo, wewe utatoka kwa hiyo kiti kwa sababu ya kuchoka. Na mengine, ukitaka amani, hata wakati umesumbuliwa na wengine huko, ukujange Ruiru, sisi ni watu wa pole. Na niseme hivi nitamatishe. Watu wanauliza kwa nini King'ara alienda UDA. Katika Kenya nzima, yule kiongozi anataka kuwa president alikubali kufanya mchujo Kenya nzima ni William Samoei Ruto. Wengine walichukua mandugu zao na madada zao, ndio vita imejaa kila mahali. Kwa hivyo sisi tunasimama na wewe, na najua kesho tuko naye Githurai, na hatuchoki na hatuchoki. Asanteni sana.
Haya, wapi nduru ya huyu jamaa anaitwa King'ara jameni? Mimi nataka niwapatie hakikisho watu wa hapa Ruiru. Sawa sawa. Tunajua ya kwamba mko watu wengi Ruiru, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie hapa mbele, wakati tunasonga mbele, tutakuwa na pesa ya kutosha ya Ruiru. Ile one man, one shilling, one vote itaanza na hapa Ruiru. Tunaelewana jameni? Wacha niite ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Ruiru mũrĩega, mũrĩ o kuo, ona mũtu wa haicio bei, mũrĩ ahũtu, nĩ mũrenda pesa mfukoni. Njamba nĩ ĩno ĩgũcokia mbia na mararakario nĩkĩ maigua pesa mfukoni. Mumeamua kabisa, mtaamka mapema tarehe 9 kupiga kura ya rais. Mnapigia nani? Ukweli tu, ati mnapigia nani? Ndakĩiguĩte Nyoro akiuga atĩ gũkũ mwĩna nĩ mũregete ĩ Nyoro nĩ mũramũinũkia gavana mũrathura ũ Wamatangi ũyũ haha nĩ mũkũmũhe na UDA na Karũngo senator na William Ruto rais wetu wa tano. Ndio maana tumeambia marafiki zetu wenye tunashindana na wao waache ajenda fupi fupi zenye hazina mwelekeo. Wakikosa ajenda waache kuzungumzia wanaume wengine. Tumewasikiza wakiamka asubuhi, Ruto hii, Ruto ile, sijui Ruto nini, Ruto hii, lakini sisi tumewaambia ajenda yetu ya bottom bottom. Huo ni mpango wa mfumo wa kiuchumi wa kurudisha uchumi mahali ulikuwa wakati marehemu mzee Mwai Kibaki alituacha, si ndio? Akiwa rais, si uchumi imeumia? Tutarudisha uchumi na bottom na bottom, na captain wa bottom hapa nani? Mayao anĩrĩrai maigue atũ no ndĩrakĩiguire chairman wa Azimio akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtiũĩ chairman wa Azimio? Si mnajua Rais Uhuru Kenyatta ndiye chairman wa Azimio? Si mnajua? Nilisikia akisema ati kwanza hapa Ruiru ati ndiyo kwao, ati yeye ndiye atawaambia awashurutishe mupigie mtu ya kitendawili. Mtashurutishwa na chairman wa Azimio? Ni chairman wa Azimio atasema ama ni nyinyi? Ni nyinyi ama ni chairman wa Azimio? Ndio maana tumemwambia kwa heshima, wewe umefanya kazi yako miaka 10, Mheshimiwa Rais, kazi yako kwa siku 20 inafika mwisho. Kiti ya chairman ya Azimio tumekupea bure, lakini ukienda hapa Ichaweri, tafadhali beba mtu ya Bondo muende na yeye. Nĩmũgũgathiĩ nake aende naye asiende, mũtikĩmwĩre aende aende. Ciothe nĩ cia William Ruto, ciothe mũtarakiuga ciothe ciothe.
Haya. Haya, niko na mudhungu wa Ruiru anaitwa Isaac Mwaura.
Ruiru Ruiru mũrĩega mũrĩega biũ, nĩ mwakena kuona mũthũngũ wa Ruiru, nĩ mwendete njamba ĩno, nĩ mũkaimĩra kũmũthura, nyoniai na moko. Watu wa Ruiru, tunasema chama ni UD ama namna gani?
Na sisi tunataka kusema hivi, twambĩrĩirie harĩa MCA UDA, toka MP UDA, gavana ama namna gani? Mimi ndio nilianzisha chama cha UDA hapa. Nĩmũkũngũithia kama mtanipatia mazao, mtatoa mazao ya UDA na hiyo.